Dhidi ya Fulham. Kabla sijamalizia, tufanye kidogo mazungumzo pamoja kuhusu mechi ya Fulham. Kwanza, kama alivyosema Ruben Amorim ni kwamba kikosi kiko fit, ukiachana na nani, ukiachana na Mazraoui pamoja na nani, Mazraoui na, sorry, dakika moja, kuna kitu hapa naandika napata kidogo changamoto. Okay. Ukiachana na Mazraoui pamoja na nani, na Martinez, ndo watu pekee ambao wapo nje ya kikosi, lakini wengine wote wako fit. Kutoka The Athletic muda mfupi uliopita wanasema kwamba ikiwa Lammens atajiunga na Manchester United, kuna uwezekano mkubwa Bayindir akaondoka, lakini Onana anaweza akabaki klabuni. Kwa hiyo ni mipango mizuri, mipango mizuri kabisa. Nafikiri ni jambo jema sana kwamba anaweza akaondoka. Okay, United Ads wameandika kuhusu Senne Lammens, wamesema kwamba Manchester United wamefikia makubaliano, total agreement, kati ya klabu na ya Royal Antwerp ambapo atalipa milioni 17.5 pauni kwa ajili ya kumsajili kipa huyu, lakini pia atasaini mkataba wa miaka 5 ambapo utakuwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja, na Senne Lammens ameshakubali kujiunga na klabu ya Manchester United. Lakini pia uhamisho huu haumaanishi kwamba Onana ataondoka, bado ataendelea kuwepo kwenye klabu akipambana nafasi pamoja na Senne Lammens. Kwa hivyo hawa ni wengine wanasema kwamba dili lilishakamilika, lakini tusubiri tuone baadhi ya vyombo vingine vikubwa vya habari ambavyo vitatusaidia kuhusu taarifa za dili hili kama litakamilika ama vipi. Sasa tuangalie mechi ya Fulham ambayo itapigwa kwenye Premier League. Mechi ya Fulham itapigwa Jumapili, itakuwa ni saa 12:30 nafikiri kwa saa za Afrika Mashariki. Itapigwa pale katika uwanja wa Craven Cottage pale London. Itakuwa ni mechi ya pili ya msimu. Kwa hiyo kwanza tuangalie kikosi. Kama alivyosema Ruben Amorim ni kwamba Martinez na Mazraoui hawapo, lakini wengine wote wako fit. Kwa hivyo kwa haraka haraka hapo naweza nikafikiri kikosi ambacho kimeanza mechi iliyopita kitaanza kile kile. Tofauti ni kwamba Sesko na Amad wataanza mechi hiyo. Kwa hiyo natarajia kuona kwamba atakuwepo Onana golini. Of course Onana natarajia kuona akirudi golini tofauti na Bayindir, kwa Onana golini, alafu kwenye mabeki watatu pale natarajia kumuona De Ligt, Yoro pamoja na Luke Shaw kwenye mabeki watatu wa pembeni pale, kushoto na kulia, kulia Yoro, alafu kushoto Luke Shaw, alafu katikati De Ligt, alafu kulia nategemea kumuona Amad akianza kwenye wingback ya kulia badala ya Dalot, alafu upande wa kushoto kumuona Patrick Dorgu, lakini Casemiro na Bruno natarajia kuwaona wakianza katikati, alafu mbele yake nategemea kumuona Cunha na Mbeumo, alafu Sesko nafikiri ataanza mechi yake ya kwanza dhidi ya Fulham, na naamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana hiyo, lakini sio wabaya Fulham. Naomba nikwambie kwamba ni watu ambao katika mechi tulizocheza mechi 21 za mwisho kwenye Premier League ni kwamba tumeshinda mara 16, wamedraw mara 4, mechi 21 tumeshinda mara 16, wamedraw mara 4, alafu wametufunga tu mara moja. Lakini msimu uliopita tulitoka sare ya 1-1 kwenye FA Cup, alafu tukawatoa nafikiri kwa penalty, alafu tukawafunga kwenye ligi mechi zote tuliwafunga, nafikiri tuliwafunga 1-0 ugenini, tukafunga 1-0 nyumbani. Kwa hiyo we are good. Kwa hiyo historically ni kwamba tuko vizuri sana kwenye mechi hiyo, kwa sababu mara nyingi tumewafunga. Okay. Lakini pia naomba nikwambie kwamba katika mechi iliyopita Fulham walitoka 1-1 na klabu ya Brighton ambayo ni timu ngumu sana. Kwa hiyo obvious watakuwa serious kwenye mechi hii kujaribu kutafuta ushindi dhidi ya Manchester katika mechi yao ya kwanza ya nyumbani, kwa sababu hiyo 1-1 aliyopata ilikuwa ni ya ugenini. Kwa hivyo I believe kwamba watakuja mechi hiyo wakijaribu kutafuta ushindi. Okay. Kwa hiyo ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kwa sasa wameshinda tu hiyo mechi, wametoka draw mechi moja na pointi 1, sisi tuna pointi 0, na Fulham ni ya 10, sisi tupo wa 15 kwenye ligi. Of course ni mechi moja tu, kwa hiyo msiogope. Tuna nafasi nafikiri ya kuweza kufanya kitu. Kuna mechi inaendelea sasa hivi nafikiri. Wow. Chelsea anacheza na West Ham, tayari anaongoza 3-1. I say.
Chelsea yuko serious sana. Kwa hiyo ndo hivyo mechi ambayo itakuwa. Nikiangalia jinsi ambavyo Fulham wanacheza, I think watajaribu kukaa nyuma zaidi kutusubiri tuweze kuwashambulia, lakini I believe kwamba wakikaa nyuma, uwepo wa Mbeumo na Cunha utavunja ile backline yao, na pia uwepo wa Sesko ana nguvu, mipira ya juu inaweza kuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo natarajia kumuona Luke Shaw na Patrick Dorgu upande wa kushoto akipiga cross nyingi sana kuliko mechi iliyopita, kwa sababu katika mechi iliyopita kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Kama unakumbuka, kuna mara kadhaa ambapo tulikuwa tunafika kwenye box alafu zinapiga cross alafu hakuna mtu, mechi dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo I believe kwamba katika mechi ya kesho, kesho kutwa dhidi ya Fulham, I believe kwamba kutakuwa na hizo crosses nyingi zaidi kuliko kawaida, kwa sababu Benjamin Sesko ana uwezo mzuri sana wa kupiga vichwa na pia mpira ya juu anahimili vizuri sana. Lakini pia Mbeumo pia ni mtu ambaye anajua kuruka. Juzi alikosa goli zuri sana la kichwa, kwa hiyo I believe kutakuwa na hatari kubwa zaidi. Sioni jinsi ambavyo tukicheza kama mechi ya Arsenal tulivyocheza, sioni njia yoyote ambapo wanaweza kupata matokeo Fulham dhidi ya United. Hapana, sioni kama wanaweza kupata matokeo. I believe kabisa kwamba tunaenda kuwashinda vizuri kabisa, kirahisi kabisa, kwa sababu I believe kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo tunacheza mechi iliyopita, bado I believe kwamba tunaweza kupata matokeo kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo nikisema nitabiri hapa, we can win kuanzia goli 3 mechi hii, and I believe tutapata goli la kwanza kutoka kwa Sesko pamoja na Bryan Mbeumo, watafunga magoli katika mechi hiyo. Hayo ndio maoni yangu kuhusu mchezo huo. Utakuja kuifuatilia mechi hiyo, nitakuwa live, nitafanya watch along pamoja nanyi hapa, tutaweza kupitia mechi hizo pamoja. Zubeir anasema kaka, bibi kiungo Stella imefikia wapi? Ni tetesi tu kuhusu Stella, bado anatajwa, lakini pia ukimwangalia Stella ni kiungo, ni viungo wale wale ambao wanahusishwa sana Manchester, ni kama Baleba type, ni kama Wharton, ni viungo wale ambao wanaweza pia wanacheza, wanafanya progressive passes nyingi sana, lakini pia ni watulivu sana wakiwa na mpira. Kaka, Arsenal wamemchukua Eze vipi? Awato tuletea shida? Of course Arsenal wako na ambition kutuliko. Mimi nilishangaa sana Arsenal msimu huu wako ambitious sana kwenye usajili, na unaweza kuona kabisa kwamba wako ni kama kuna kitu wanakitafuta. Kumsajili Eze kisa tu Kai Havertz kaumia, ilikuwa ni moja ya move bora sana ambayo walifurahi walikuwa wanaifanya. Lakini sipendi sana kuongelea Arsenal kwa sababu hii page ni specifically kwa ajili ya Manchester United. Kaka, tunafunga 3-1. Mimi I believe tunapata clean sheet mechi. Tutawafunga alafu tutapata clean sheet. George anasema tutashinda hiyo mechi. Asante kwa maoni yako. Lakini pia Mauricio anasema kwamba hatuna kipa na kubaliana na wewe. Kialika Shabani ni mgeni jamani kutoka Kenya. Naomba mnisaidie kumkaribisha Kilalika Shabani, anatokea Kenya. Karibu sana na karibu sana United Redverse. Subscribe, tuachie pia maoni yako hapo. Naomba guys, nyie wenyeji mnisaidie kunikaribisha mgeni wangu hapo, anaitwa Kilalika Shabani, amefika leo kwa mara ya kwanza. Manchora anasema tutashinda 4-1. Okay. Lakini pia Manchora anasema nitazama game ya Bayern Munich na RB Leipzig, wanafunga goli la 4 hapa. Kane anaweka, Diaz Mona na Olise 2. Bayern bwana wana kitu, alafu wanasajili watu ambao ni potential sana. Mchukua Diaz, wana Olise, Harry Kane anakiwasha sana. Harry Kane mmoja ya watu ambao mpaka leo wananiuma sana sababu Solskjaer alimtaka sana Harry Kane alafu tukamkosa. Rafiki anasema huyu golikipa tukimpata tutakuwa sawa, itakuwa bado maombi ya kiungo, na nimekuwa ni mtu wa kuamini sana magolikipa kutoka Belgium juu ya hate yao. Ni kweli is like Thibaut Courtois ni golikipa mzuri sana, kwa nafikiri anaweza akatufikisha kule nje ya ahadi. Lakini kama nilivyokuambia, sio kipa ambaye atakuja kuanza moja kwa moja, ni kipa ambaye ataanzia bench nafikiri mara kadhaa, alafu anaweza kanaingia kwenye kikosi pole pole na kujaribu kumpa pressure Onana kuona kama anaweza akafanya vizuri sana. Hivyo ndio itakuwa habari njema. Naomba niangalie, okay. 73% wamesema wamesubscribe channel yetu na wameshare link. Jamani, nawashukuru nyote hiyo 73% ambao mmesaidia kushare link yangu kwa ajili ya kunipatia wageni wengine hapa. Endeni kufanya hivyo, lakini pia hakikisha kama umefika hapa kwa mara ya kwanza una subscribe, na wengine 27% ambao mnafanya hivyo sasa, ninawashukuru sana kwa comment zenu. Kesho tena nitakuwa hapa muda ni ule ule saa 4 kamili usiku. Tutapitia mechi kadhaa ambazo zimechezwa siku hiyo, lakini pia tutaongelea mengi sana kuhusu habari njema za Manchester. Lakini kama kutakuwa na breaking news yoyote utaipata hapa hapa. Hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kulike na kushare video zetu. Lakini pia nenda kule X, mtandao wa X ama Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, kote huko unaweza kutupata. Tunatumia jina la United Redverse. Mimi naitwa Dr. Nandez, na kwa sasa nikutakie usiku mwema.